Ila wakiwepo hatuwafukuzi, ili neno litimie kwamba wote ulionipa nimewatunza hawa hapa, lakini isipokuwa wale wana wa upotevu, ili neno litimie. Hawakosekani, si wapo hata hapa wale upotevu, mikono juu, ila unajijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Marko sura ya 16 mstari wa 17 hadi wa 20. Marko sura ya 16 mstari wa 17 hadi ule wa 20. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio walioniamini mimi, kwa jina langu watatoa pepo. Na ishara hizi, ishara gani za kutoa pepo zitafuatana nani? Na yule anayeniamini kwa jina langu mimi Yesu watatoa pepo, sio kwa jina la vitambaa wala chumvi wala sabuni, kwa jina la mwanaume nani?
Yesu.
Watatoa pepo. Ule mstari wa 18 anasema, wa 18 anasema wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Yaani wewe uliokoka, uliyemwamini Yesu Kristo, unaweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapata afya. Unamwambia Yesu Kristo, kwa neno hili sasa ninaomba napoweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya, ninapoamuru mapepo yaondoke ndani ya mtu kwa jina la Yesu, amen. Alafu unamwambia sasa Yesu, leta mwenye pepo, leta mwenye kansa, leta mwenye kisukari, leta mwenye pressure, tuanze testing. Ule mstari wa 19 na 20, maandiko yanasema Yesu akaondoka karudi zake kwa Baba. Alipoondoka wale wanafunzi walipoliamini ile neno wakaenda kuhubiri kote kote. Kila neno wanalolihubiri mambo makubwa yalitendeka kwa kupitia lile neno ambalo walilihubiri. Kwa hiyo ni marufuku kuhubiri lolote ambalo unajua Yesu Kristo hawezi kulitenda. Yaani kuhubiri kwa habari ya mafuta na nini na nini. Na hakikisha kwamba kila unachokihubiri Yesu Kristo anaweza kukitenda, ili udhihirisho wa neno uonekane, nguvu ya neno ionekane. Isipoonekana, watu tutaambiwa kwamba ni watu tunaohubiri bila matendo. Lazima matendo ya makuu ya Mungu yarejee tena nyakati za mwisho, ili kanisa la Bwana liokolewe. Haleluya! Pigie Yesu makofi. Na wakurudisha matendo makuu ni wewe. Usisubirie labda bishop wetu atafanya. Ni wewe, ameshakufundisha ili upige kazi. Haleluya. Yeah. Hebu tusome neno lingine tena. Luka sura ile ya 9. Luka sura ya 9 mstari wa 17 na 20. Luka sura ya 9 mstari wa 17 hadi wa 20. Luka sura ile ya 9
Luka sura ya 9
mstari wa 17 hadi wa 20.
Mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 20, neno la Bwana anasema wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyowabakia wakakusanya vikapu 12. Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwa pamoja naye, akauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, na ninyi mwasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu Kristo akawauliza wanafunzi wake, wakamjibu, duniani kuna watu wanasema wewe ni Eliya, wengine wewe nani, wewe nani. Lakini akauliza, je, ninyi ndani ya kanisa mnasema ya kuwa mimi ni nani?
3, miaka 4, mnasema.